KTN News, and this is News Center. We have stories making headlines, but now we go straight to Shakahola, where bodies of 8 children were exhumed at the MacKenzie's farm, pushing the number of bodies to 98 by Wednesday evening. Dr. Job Gayo, who is in charge of the Kilifi County Health Management Team, told journalists that the Malindi Sub-County Hospital had received a 300 capacity portable morgue from the Kenya Red Cross. At the same time, a section of Malindi residents who thronged the mortuary wanted Mackenzie to be harshly punished for allegedly forcing people to fast to death.
I'm glad to announce and to inform everybody that today we've received a mobile mortuary from Kenya Red Cross. It has a capacity of 300 bodies, and this particular facility is going to help us in conserving the bodies which we have received from Shakahola. It has been brought here specifically for this particular work, and starting tomorrow we'll start using it, and it will be here till the day we get to account for the last body that will be exhumed. So it's something that could be here for 3 months, it could be here for up to a year or even more.
Majina yangu naitwa Pendo Nyale. Nasikia uchungu sana kuhusu huyu Pastor Mackenzie, kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ameua watu wengi sana sana sana, mpaka mashine zinatoka kutoka Nairobi. Ameaibisha Kenya yetu.
Mackenzie ninamfahamu kwa sababu alikuwa pasta Frunzi na mimi natoka karibu ya hilo eneo. Alikuwa pasta ambaye alikuwa na waumini wengi, mwenye anafahamika zaidi, lakini cha kushangaza ni kwamba tulisikia alikuwa amekataza wanafunzi wasiende shuleni Malindi. Baada ya hiyo kesi hiyo, kanisa yake ikafungwa, akahamia Shakahola.
Sasa kuna siku moja tu nilienda kwake kwa hiyo kanisa, na ilikuwa imevuma kabisa wakati huo. Watu wengi wa Malindi walikuwa wakienda hapo kwake, na ilikuwa kikijaa mpaka watu wengine wanakosa viti.
Kwa ukweli huyu jamaa sijui alitokea wapi, na hatujui kwamba hiyo itikadi kali ilitoka wapi, kwa maana amebadilisha roho za watu wengi sana, na vile tunavyoona kwamba serikali nichukue jukumu ya kumfunga, hata kama afungwe, hata kama atafungwa milele.
And Cabinet Secretary of